Ngot kainetab Jesu eng chito neyanat. Ikoikoech eng nyalilda, one kaiweisienyo. Haleluya. One, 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 one kaiweisienyo.
Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki nyumba ya mtumishi wako Mchungaji Vincent. Bariki pia na mama, bariki na watoto wao wote na wote ambao wanakaa hapa. Hata tunaposikiliza neno lako, tunaomba kwa neema yako utubariki, ukitutia moyo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Jambo la kwanza, nataka kuwashukuru kwa kunikaribisha, na jambo la pili, nataka kuwatia moyo na neno la Mungu. Kwa hii dunia na kwa hii huduma, saa zingine ni ngumu kuwa mchungaji na kuwa Mkristo, na hata saa zingine ni ngumu kuwa mke wa mchungaji na Mkristo na kuhudumia watu. Saa zingine watu wanalalamika, hata ufanye nini. Saa zingine unavunjika moyo, saa zingine unasumbuka, lakini utafaulu ukijua unatafuta nani. Zaburi ya 34 na mstari wa 4 iliandikwa na Daudi alipokuwa kwa hali ngumu sana. Yeye alikuwa amefukuzwa na Sauli, akaenda pahali ambapo panaitwa Filisti. Alipofika Filisti, akaingia kwa mji wa Goliathi mwenye aliua, na watu wa mji huo wakamstaki kwa Abimeleki, wakasema yule mwenye aliua Goliathi ndio yuko hapa. Watu wakataka kumuua na kumpeleka kwa mfalme. Ikabidi Daudi ajifanye kama mwendasimu, hata akaruhusu mate ikateremka ndevuni mwake, na mwishowe Abimeleki akamwacha. Na alipookolewa yeye akaandika Zaburi ya 34, na mniruhusu nisome mstari wa 4. Biblia inasema, I sought the Lord, nalimtafuta Bwana, naye akanijibu na akaniponya na hofu zangu zote. Wakati unasumbuka katika huduma, wakati mambo inakuwa mingi kama mwanafunzi na mtumishi, kitu cha kwanza, dawa ni kutafuta Bwana. Kwa nini tunatafuta Bwana? Ni kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho, tena yeye ni